Ni Crypto.com Arena huko Los Angeles nchini Marekani. Mashabiki wa muziki siku ya jana, Chris Brown akitumbuiza kupitia 11/11 tu ambao amekuwa akifanya kwa nchini Marekani, na baada ya hapo ataenda nje ya Marekani ni Uingereza na sehemu zingine. So Crypto.com Arena ndio venue ambayo siku ya jana alihusu na atahusu pia siku ya leo. Sasa video hii ambayo unaiona hapa, hii ilikuwa ni moment ambayo Chris Brown alipokuwa on stage akitumbuiza mbele umati mkubwa sana mashabiki, kucheza na akili zao. Yani kama umeona, yani alipandisha nguo yake ya juu akaibana kwenye kifua, afu akataka kama kufungua mkanda ili aweze ni kama kuonesha sehemu zake za siri, na hiki ni kitu ambacho alikuwa kama anataka kukifanya. Baada ya hapo akaangalia mashabiki na kucheka na kisha kusitisha tukio hilo na kuendelea na performance. So hiki ni kipande cha video ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi. Je, Chris Brown hapa alikuwa anamaanisha nini? Alitaka kumwaga radhi ama alikuwa anacheza tu na akili za mashabiki? Lakini tufahamu msanii huyu ambaye amekuwa akiandamwa na mashtaka mbalimbali hasa ukorofi na atakutiwa dosari kupitia hatua hii. Hili ni jambo ambalo mashabiki wanasema kama angelifanya basi lingekuwa ni miongoni mwa tukio la ajabu sana ambalo msanii huyu amelifanya, ambalo hawakuwahi kulitegemea katika career yake ya kimuziki. Anaweza kufanya jambo hili la ajabu, yani kuvua, kubaki mtupu kwenye idadi ya mashabiki, lakini pia vile ambavyo video hii ingeweza kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii. So tazama video hii na uweze kushusha comment yako. Fahamu tu Crypto.com Arena ni back to back venue ambayo anahusu, na leo tena ni baada ya jana. Hii hapa ni SnS Management.